Mathayo 1:18. Msomaji mzuri mara moja tusomee.
Mathayo 1:18.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
kuzaliwa kwake Yesu Kristo
kuzaliwa kwake Yesu Kristo Kulikuwa hivi.
kulikuwa hivi. Mariamu mama yake
Mariamu mama yake
alipokuwa ameposwa na Yusufu,
alipokuwa ameposwa na Yusufu,
kabla hawajakaribiana,
kabla hawajakaribiana,
alionekana na mimba
alionekana Mariamu ana mimba
kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe,
Naye Yusufu mume wake,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
asitake kumwaibisha,
asitake kumwaibisha Mariamu,
aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliazimu kumwacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Alipokuwa akifikiri habari za kumwacha, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
usije ukahofu kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
utamwita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa
yeye ndiye atakayewaokoa watu Watu wake na dhambi zao.
watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa
Hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa
ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii
na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi,
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanaye, akamwita jina lake Yesu.
alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Haleluya!